Hali gani na karibu mtazamaji wa 2GENDAH TV katika mwendelezo wa matukio mbali mbali yanayotokea nje na ndani ya Tanzania. Kubwa hii leo, bodaboda auawa kwa kupigwa risasi na majambazi mkoani Geita. Amini Salum mwenye umri wa miaka 30, mkazi wa mtaa wa Nyamalembo, halmashauri ya mji wa Geita, amefariki dunia kwa kupigwa risasi na majambazi baada ya kumsaidia mtu aliyekuwa anataka kuvamiwa na majambazi hao. Tukio hilo limetokea alfajiri ya Novemba mosi 2022 ambapo kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Geita Safia Jongo amethibitisha kutokea kwa tukio hilo.
Ni kweli kuna tukio la mauaji limetokea katika eneo la Nyamalembo hapa wilaya ya Geita mjini, na ni tukio la kusikitisha ambapo majambazi walikuwa wanataka kujaribu kumpora mfanyabiashara mmoja ambaye jina lake linahifadhiwa, na kwa bahati nzuri yule mwananchi akaweza kukimbia na akapata msaada wa bodaboda. Baada ya kupata msaada wa bodaboda, wale bodaboda sasa kwa kushirikiana na yule mhanga wakaanza kuwafukuza wale majambazi. Kwa bahati mbaya wale majambazi walikuwa na silaha, wakamfyatulia yule bodaboda ambaye alikuwa anamsaidia yule mhanga, wakishirikiana kumkamata yule jambazi, na hatimaye ikasababisha kifo cha huyo bodaboda. Jeshi la polisi limeendesha msako mkali na tutahakikisha wote wanaohusika wanakamatwa.
Na kushauri tusisahau kusubscribe, kushare na kulike 2GENDAH TV kwa habari na matukio mbali mbali.